E bwana, wanakwambia siku zote kwamba biashara haina undugu wala haina ujamaa. Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, ni dhahiri kabisa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli, lakini pia vile vile rais wa WCB Wasafi, huyu CEO wa makampuni ya Wasafi Media na Wasafi TV, ameweza kufanya jambo moja kubwa sana, na hii naweza nikasema ameweza kuisambaratisha vibaya mno EFM. Sasa ishu kubwa ni kwamba kuna siri nzito sana ambazo zipo nyuma ya pazia. Nikasema ni vyema niweze kukuletea. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Bwana, ishu kubwa iliyopo ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuigawa vipande vipande EFM, na hii imekuja baada ya yeye kuweza kuletewa noma na yeye ameweza kujibu mapigo. Anakuambia siku zote ukipigwa ngumi ya sikio, basi wewe mpige ngumi ya jicho. Anapokuuliza unasikiaje, wewe unaweza ukamuuliza unaonaje, kwa sababu hapo inakuwa kwa wale wataalamu wa kubeti wanaweza wakasema kwamba hii inakuwa ni both team to score, na hivyo mambo yanakuwa yamekwenda vizuri sana. Na kumbuka Majizo aliweza kutamba sana siku ambapo anaweza kuintroduce kwamba amefanikiwa kuweza kuwachukua Lilian Mwasha pamoja na Masanja Mkandamizaji ambao walikuwa wakifanya kipindi cha Sunday Worship pale Wasafi. Sasa kubwa kuliko ni kwamba alikwenda na kutambulisha kipindi chake ambacho kinakwenda kwa jina la Church on Fire. Hatimaye sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye alikaa kimya. Sasa unajua kafanya nini? Unaambiwa kafanya jambo moja kubwa na zito kweli kweli. Kafanikiwa kuweza kumrejesha Maulid wa Kitenge, kocha mchezeshaji huyu ambaye amekuwa akifanya poa zaidi kwenye masuala mazima ya uchambuzi wa magazeti, lakini pia vile vile kaweza kumchukua Gerald Andro. Kwa hivyo naweza nikasema haya ni mambo makubwa, na ukitazama hawa watangazaji ni mmoja wa watangazaji nguli kabisa ambao wamekuwa na wafuasi, lakini pia vile vile wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Lakini za chini kabisa zinaeleza kwamba pia vile vile moja ya watangazaji bora, lakini pia vile vile wenye vituko vingi sana ameweza kuchukuliwa na yeye, huku watu wakisema kwamba jambo hili ni jambo la mlezwa kwamba mzee wa Kaliua Oscar Oscar pia amekwenda Wasafi. Sasa hatujajua ni nini ambacho kinakuja nyuma ya pazia, kwa sababu kama ni kweli pia Oscar Oscar ameweza kwenda Wasafi, basi hili naweza nikasema linaweza likawa ni pigo kubwa sana kwa Majizo, ambaye kiukweli kwa watangazaji wako watatu tena naweza nikasema macho matatu haya, kwa sababu hawa ni watangazaji ambao ukiwatazama ni vichwa kweli kweli, wamekuwa wakifanya poa na ni manguli kweli kweli. Sasa kubwa kuliko pia inaelezwa kwamba B12 huyu Bitwangala Bidazen pia anarejea Clouds TV, ambako huku ilikuwa ni maskani yake siku za nyuma, na hivyo na yeye inaelezwa kwamba ameamua kuweza kurejea tena nyumbani kwa mara nyingine, na hivyo wakiwa wanaendelea kufanya mambo yao kwa utu na utulivu. Unaambiwa Joseph Kusaga pamoja na Diamond Platnumz hivi karibuni walikaa na kukutana na wakakaa chini kuweza kusuka mipango yao, na unaambiwa Joseph Kusaga ndiye ambaye amechezesha mchezo wote huu na kuweza kumpa mbinu zote hizi. Leo hii nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli ameweza kujichukulia umaarufu mkubwa sana, na kiukweli ukipita huko mitandaoni habari kubwa ni ishu ya Maulid wa Kitenge pamoja na Gerald Andro kuweza kwenda Wasafi. Kwa hivyo jambo hili naweza nikasema ni pigo kubwa sana kwa Majizo, lakini pia vile vile ni pigo kubwa sana kwa EFM. Ikumbukwe Majizo anakuambia watu, Majizo ulianza kumchokoza Diamond kwa kuweza kumchukulia watu wake. Huyo anazungumza Baba Levo anakuambia wewe ndio ulianza uchokozi kwa kuweza kumchukulia Diamond wachungaji wake. Sasa tazama kinachokukuta leo hii. Simba ameweza kumaliza mchezo. Unaambiwa hawa watu bwana walikuwa wamesafiri, walikuwa wameenda kula bata kwa sababu ya masuala mazima ya likizo. Walipotua tu airport, Simba akafika na mikataba na kuweza kuwasainisha watu. Wameona mpunga mzuri, basi wameweza kusaini deals, wameweza kwenda usafini. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo imetokea. Naweza nikasema Simba ameweza kuisambaratisha vibaya sana EFM. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Lakini nikukumbushe tu kwamba wanakwambia biashara haina undugu wala urafiki. Kwa hivyo unapofanya mambo unapaswa kuwa makini sana na mambo yako ili kesho na kesho kutwa usije kujijutia. Baki nasi, asante sana.